Ikiwa ni kwa mara yako ya kwanza unatazama chaneli yetu, tunakuomba ujumbe huu wa leo ni wa muhimu sana. Tunakuomba jaribu kushare kwa sababu hii ni sauti ya mnyonge kuisaidia Tanzania yetu. Jaribu kusubscribe ili kuendelea kuhamasisha umoja, mshikamano katika nchi yetu ya Tanzania. Kuzungumza na wale ambao wanajiita wazalendo. Wewe unajiita mzalendo, umekaa ndani, unarekodi video kwa lengo la kupata followers na likes nyingi ili watu waweze kusikiliza. Lakini kuna watu ambao wapo msituni, wana miaka zaidi ya 6 7, wana miezi kadhaa hawajawaona wake zao, hawajaona ndugu zao wa karibu, wakilinda hii nchi kwa mitutu, wakifanya mazoezi kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama. Lakini baadhi ya watu wachache mmejifungia ndani na chumbani mkisema kwamba nchi inaendeshwa 1 2 3 1 2 3. Nataka nikwambie kitu kimoja. Katika upande wa uongozi hakuna anayeweza kuwaridhisha watu wote. Katika stori ya uongozi hakuna ambaye anaweza kuwaridhisha watu wote. Hata wewe ambaye unajiita leo ni mzalendo, ulipokuwa kiongozi katika nafasi uliyokuwa unaiongoza, kuna baadhi pia waliumia. Kuna baadhi pia waliumia na kuna wachache pia waliweza kufurahia uongozi wenu. Na siku zote kwenye swala zima la uongozi, walioko nje ndio wanaona yale ambayo yanatendeka ndani. Lakini pia wataalamu wa michezo wanasema kwamba mchambuzi huwaga akosei au mchambuzi huwaga akosi goli. Kwa nini? Ni kwamba yeye anaona yale yanayofanyika ndani, ingawa yeye akiingiza akacheze hawezi kufanya yale ambayo anaweza kuyazungumza. Nataka niwatie heshima tu viongozi wetu, endeleeni kuchapa kazi, kwa sababu nafasi mliopewa na Mungu itumieni kwa kutimiza wajibu wenu kama viongozi, ili kesho muweze kuhukumiwa kwa nyadhifa ambazo mlizoweza kupewa na Mungu. Tunaamini hamwezi kuwafurahisha wote na wala hamwezi kuwaridhisha wote, ila cha msingi zingatieni utu, uadilifu na kufanya nchi yetu iweze kuwa njema na iwe sehemu ya kimbilio la watu wengi. Hizi nchi tunasema kwamba zimefanikiwa, nchi kubwa nyingi kama mfano Marekani. Marekani haikujengwa kwa awamu 5 tu au awamu 6. Kuna awamu kibao ambazo zimepelekea ile nchi kuwa vile. Sisi kama Watanzania tunaamini kwamba tuko katika mikono salama. Hivyo viongozi wetu endeleeni kupiga kazi, viongozi wa dini endeleeni kuiombea hii nchi kwa sababu ni nchi nzuri, na tunaamini kuna mapungufu madogo madogo ambayo kila mmoja wetu akiyafanyia kazi, kila mmoja wetu akiweza kuyasemea katika upande wa positive way, tunaamini tutafikia pazuri, na si hali ya kuhamasishana chuki, ugomvi, malumbano ili kuhakikisha kwamba nchi yetu tunaivuruga. Ndugu zetu, ni afadhali kula ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Amani tulionayo tuna jukumu kila mmoja wetu kuitunza. Amani tulionayo kuna kila mmoja wetu kuweza kuipambania. Na tusifikirie baadhi ya watu ambao wanasema nje, na wote wanaosema nje kuhusu viongozi wetu ni sehemu tu ya maslahi. Ni sehemu ya maslahi ya watu wachache, na wala hawajakwenda kuzungumzia maslahi ya Tanzania. Mtu anakuambia tu kuzungumza, wengi wanaozungumza wanazungumza maslahi machache ya watu wachache ambao wanafaidika na hicho kiti cha urais, ambao wanafaidika na hicho kiti cha ubunge, ambao wanafaidika na hicho kiti cha udiwani. Ila sisi walioko kwa nyonge chini huku, ambao maisha yetu tunayajua sisi, maisha yetu ambao ni magumu, hatuwezi kulalamikia huko. Nataka tu kuwasihi Watanzania wenzangu, tuungane. Kipindi hichi ni kigumu, tuiombee nchi yetu, tuisaidie nchi yetu kuhakikisha kwamba inafikia malengo yetu tuliyojiwekea. Hii dira ya miaka 50 inayokuja 2050, ili kila mmoja aweze kuona matunda yake. Hatuwezi kuona matunda nchi yetu sio katika hali ya vita. Ndugu zangu, watu wanaoishi Kigoma wanajua Warundi walivyokuwa wanahangaika, wanawaona Wakongo wanavyohangaika. Sasa tusikubali kuingia katika machafuko, tusikubali kuhamasishwa kufanya chuki kwa viongozi wetu, tusikubali kuhamasishwa au kurithi adui wa mtu, kwa sababu watakwambia tunamchukia fulani, muulize kwa nini. Na akikupa sababu ambazo zina maana, una jukumu pia kuweza kumsikiliza na pia kumpotezea. Hii amani tulionayo, kila mmoja ana jukumu ya kuilinda. Na nawashauri Watanzania wenzangu, tuilinde amani yetu. Tuilinde amani yetu.
Wale ambao wanajiita wazalendo wakiwa wamekaa ndani na kuanza kukosoa wakiwa chumbani, bila kusahau kwamba wenyewe pia walikuwa katika nafasi za uongozi na hakuna ambacho walichokifanya katika nafasi yao, walifanya ya kwao, lakini pia kuna wengi pia waliumia na wakaendelea kuvumilia siku zote. Hakuna mkamilifu, hakuna, hakuna, hakuna. Hata wewe ambaye unaitoa clip leo za kuhamasisha chuki, jiulize, jiulize, baada ya kugombana Tanzania unaweka taswira gani? We ndugu yangu una visa yako mkononi, kikinuka leo utaondoka na visa yako. Je, mimi ambaye kipato changu kwa siku ni shilingi 5,000, imetokea vita ndio nitakuja kuumia mimi. Mwenzangu ubalozi umepita, mwenzangu wewe kwenye nafasi mbalimbali umepita. Ikitokea vita leo unao sehemu ya kukimbilia. Mimi na familia yangu ya kimaskini huku nitakimbilia wapi? Sasa ukishaanza kufikiria hawa huku tabaka la chini, msituumize kwa maslahi yenu binafsi, msituumize kwa tamaa ya vyeo vyenu huko juu. Sisi ndio Watanzania tunajenga nchi yetu katika hali ya jasho na damu, tunaopambania kila siku kupata riziki yetu hii ya kila siku. Tunakula kama Mungu ametujalia na tukiamini kwamba kesho njema inakuja. Sasa nyie ambao mnaotaka vita, mnaotaka amani, mshindwe katika jina la Yesu na Mungu awaangamize. Sisi wachache ambao tunataka hii amani, Mwenyezi Mungu atusaidie hii amani iendelee kuwepo. Kwa sababu leo ikitokea vurugu katika hii nchi, nitakayeumia ni mimi mnyonge ambaye hata visa sina. We mwenzangu, akaunti yako ina hela kibao. Mimi nitakimbia wapi na familia yangu? Kipindi cha vita familia yangu itakula nini? Ukiweza kufikiria huko, tutaungana kwa pamoja kuisaidia nchi yetu ya Tanzania. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Wote tutasonga mbele, wote tutashinda vita hii. Asante.